Ameongea mpaka akasema ya kwamba wengine wanakula kwa sababu ya Injili, lakini ni kwa nini sisi ama mimi nikikula kwa Injili wengine wananung'unika? Hizo amesema hapo juu, sio kwa 24 mpaka 27. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka akasema ya kwamba usifunge mdomo wa ng'ombe wakati ambapo ina furuta ile kisiagi ambacho kinasiaga mtama ama mahindi ama mawele, kwa sababu wakati ambapo inafuruta, wakati mwingine inafaa ikipitia mdomo yake inachota kidogo na inaendelea kufuruta. Bwana Yesu asifiwe. Haya amesema juu, lakini kufikia 24 amerudi kwake kwa maisha yake na maisha ya wateule, naye anasema ya kwamba maisha tunalo katika Ukristo ni kama mbio. We are in a race. Na amesema maneno ambayo inafaa tuzingatie kabisa kabisa. So katika kitabu cha waraka wa Yohana 1, wa Yohana wa kwanza 5:4 inasema, for whatever is born of God overcomes the world, and this is the victory that has overcome the world, our faith. We need to have faith. We need to develop faith. If we are going to run in a race, in a Christian race, in our life we must be armed with what we call faith. Imani, tujiami na imani. So katika lugha ya Kigiriki kuna neno ambayo inaitwa Nike. Umewahi kuona viatu ambao viko na logo ya Nike? So hiyo Nike ni lugha ya Kigiriki na inamaanisha victory or success. Bwana sifiwe. Nani amewahi kuvaa anything ambayo iko na logo ya Nike? Inakuanga na alama ya tick, kitu kama tick namna. Lakini ulivaa lakini haukujua maana ya Nike ni nini, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. So Nike inamaanisha victory or success. Nimeambia vile watu wanaangalia their favorite athletes, footballers na hayo mengine nitawaeleza. Kwa sababu nobody believes ya kwamba timu yake ambayo anasupport inaweza kushindwa wakati ambapo wanaingia kwa kiwanja. Bwana sifiwe. Watu wanaingia tu kwa field namna hii. Nani huwa anaamini tu kwamba mimi timu yangu imeshashindwa na hata hawajaanza hata filimbi haijapigwa na wewe umeshasema Arsenal wameshashindwa. Ya najua wameshashindwa. Una believe Arsenal itashinda, si ndio? Hata kabla wakati referee bado anaangalia, wana toss the coin, waone nani anarudi pande na unajua kwamba leo Arsenal ni calling. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes we get disappointed, but may God be God in our lives. Bwana Yesu asifiwe. So I want us to look at certain things concerning the race of Christian life. 7 keys to running your race very well. Paulo ameanza kwa kusema ya kwamba don't you know or don't you realize that in a race everyone runs. Bwana Yesu asifiwe. Je, hamjagundua ya kwamba katika mbio kila mtu anakimbia? Mwenye atakuwa namba 1 anakimbia, mwenye anakuwa namba 10 anakimbia, mwenye atakuwa namba last anakimbia. Katika mbio watu wote hukimbia. Everyone runs. Ndio maana amesema katika 24 ya kwamba don't you know that those who run in a race, all of them run. But there is a problem that wanapokimbia wote, si ati wote wanakuwa number 1.
Sio wote wanakuwa number 2, sio wote wanakuwa number 3. In every race, marathon zingine ama cross country zingine wanakuwa na more than 1000 people wanaanza mbio. Na kila mtu ameamini ya kwamba this is my day, mimi ndio nitawin. Wamepasa misuli moto, wako ready. Na kila mtu ako na jezi ambayo iko na nambari yake. Hata kama anawakilisha nchi yake, ako pale na watu wa taifa lake wameweka matumaini yao kwake ya kwamba nani hata to let down. Leo huyu Mkenya ambaye anaitwa Kipchoge Eliud leo atajua kwamba hata Somalia watu wanakimbia. Hiyo ni Msomalia hapo kwa race pale. Yeye pia ameamini ya kwamba atashinda. Bwana Yesu asifiwe. So everyone runs, but only one person receives number one. Ni mtu mmoja ndiye anakuwa namba ngapi? Number one. Ni kweli ama ni uongo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mbio kupata namba 1 wawili inakuwa ngumu sana sana, marathon and long distance races. Mahali watu wanawezanga kutie inakuanga ni 100 meters. Ambao lakini utaona kwamba makucha ya mtu ili cross line ya kwanza kabla ingine haija cross. So everybody runs in a race, but only one person gets number one. In order to run the race, we must start. Ili tukimbie mbio ni lazima tuanze hiyo mbio. You cannot compete in a race and become number one if you did not start. On your marks. Kama huko kwa on your marks, hata ukikata line kwa mbele umekuwa disqualified. Bwana Yesu asifiwe. So everybody who wants to run in the race must start the race. Kila mtu ambaye anataka kukimbia hii mbio ya Ukristo ni lazima uanze mbio. Start. Start a Christian race. Start running. Because if you don't start, then you are nowhere to be seen. Wewe hauko mahali popote. So you must start the race. You must begin. Na tumeongea kuhusu Nike. Na Nike iko na slogan. Utaona imeandikwa Nike, imewekwa tick, alafu chini imeandikwa just do it. Bwana Yesu asifiwe. So when I was pointing at him, alikuwa nafikiria kwamba ninamwalika lunch. I was reading his chest. Imeandikwa just do it. Bwana Yesu asifiwe. Nike iko na slogan inasema just do it. Just start the race. Anza. Anza mbio ya Ukristo leo. Anza mbio ya wokovu leo. Kwa sababu ni wale wenye wako kwa mbio pekee ndio tutapata namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 55. So kama haujaanza, hata hautakuwa rated ya kwamba umekuwa namba 120. Hakuna. You need to start. Praise the Lord. So we must start the race. In order to run the race well, we must begin. There is no way to win a race if you are not running. To win the race requires that you get into the race. Ingia kwa mbio. So when we tell you that you must receive Jesus Christ as the Lord and Savior, there is a reason. Because you must start. Anza. Paulo ameangalia maisha yake na kazi na huduma ambayo anafanya, akafananisha na mkimbiaji. Akasema hii ni mbio, na ni mbio ya masafa marefu, na ni mbio inahitaji watu ambao wamekubali kuanza. So I want to request all of us ambao tumejumuika kwa hii kanisa ya kwamba let us start the race so that we can run well, so that we may receive the prize. Praise the Lord. We cannot serve God if we are standing outside the block. Hatuwezi tukamtumikia Mwenyezi Mungu kama sisi ni wasangiliaji, tumesimama nje. Wenye wanakimbia wanapita na sisi nasema wana kodu. In kode, kimbiza, kamata yeye. Vile mimi nakimbiaga kama nimeketi kwa sofa. Mwenye anakimbia na sweat, na mimi pia ninatoka sweat nyembamba hapo kwa kiti na sikimbii, nimekaa na niko na remote kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. So we can't serve God if we are standing by. We must begin the race. Sema amen. Start the race. We cannot expect God to say, well done, if we will not first well do. Bwana asifiwe. God cannot finally tell you, well done, my daughter, if you did not well do. What is it that you well did? And now God is telling you, well done. Bwana asifiwe. Ulifanya nini upate pongezi? Hauwezi ukapata pongezi kama haujafanya kitu. Just do it. Do something. Don't sit there and wait, because this is a race and it is in the life of each and every Christian. We must run the race. So number one that I've just finished is saying that for us to run the race well, we must proceed or we must get going. That is number one. Number two, we need to pursue. We need to pursue. To pursue means when you start the race, then you pursue something. Ukianza tu mbio, kuna kitu yenye unatafuta. Bwana sifiwe. Naonanga hizo mbio za marathon, kuna wazungu wengine wakongwe, mzee ni mzee, ati yeye ako na 83 years na amelienda kukimbia marathon. Yaani watu wanaanza tu mbio na yeye anaanza tu namna hii. Hata mtu mwenye anafanya walking race anaenda kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. But he has started the race. Ameanza. So when you start the race, make sure you pursue something in the race. In your Christian life, pursue something. Go for something. Because those who have gone for something, those who go for something, God will make sure that they get it. And when you get it, you will be congratulated. Pursue, which means keep moving. Start and continue. Endelea. Keep moving. Keep moving. Mnakumbuka wakati tulikuwa na under 20 World Championship in Nairobi? The song was saying, wimbo ilikuwa inasema keep what? Keep what? No, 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 no. Keep jogging. Bwana sifiwe. Si Nyashinski ndiye aliimba hiyo wimbo inasema keep what? You are not followers of these things. Mko outdated kama nyanya, kama shosho. Bwana Yesu asifiwe. Keep jogging, keep jogging. So when you start the race, don't start the race na usimame. Na uone vile watu wanaendelea. Keep moving, keep moving. Develop the tempo. Go with the pace. Keep moving. Pursue something. Bwana Yesu asifiwe. Run in such a way as to get the prize. Kimbia kama mwenye anatafuta medali. Run like somebody who is pursuing a prize or a medal. Kuna watu wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu kama ni spare. Ni spare. Watumishi wa Mungu. Kazi ya Mwenyezi Mungu ni part hiyo, hiyo ni spare. Hiyo haimo kwa hii mpangilio, kwa schedule yako hiyo ya Mungu hiyo ni by the way. So tunaonywa, tunaambiwa ya kwamba when you start the race, pursue, get moving, run like somebody who is expecting a medal. Kimbia, keep pace na wale ambao ni mahodari, wasikuache nyuma. Kaa na hawa bumper to bumper.
Bumper to what? Sema bumper to. Ama niseme mkia kwa kichwa. Ndio mnaelewa. So kana huyu mtu shupavu na hapa na hapa tu. Hapo mahali unaona pastor anachezea, cheza na yeye hapo hapo tu. Utapata kitu. Praise the Lord. The race is not over until you cross the finish line. Mbio haiwezi ikakwisha mpaka uvuke ile mstari wa mwisho. Hapo ndio manamba zinahesabiwa. Hata kama ulikimbia the first 200 meters, na hii ilikuwa ni 21 kilometer race, na wewe umekimbia ukashinda tu watu prrrr, baadaye ukatembea polepole wakakupita wakaenda. Mwenye anapatia watu namba anangoja tu pale kwa kamba, yeye amesimama huko kwa kamba. Mwenye akapita wa kwanza anasema number 1, number 2. Bwana Yesu asifiwe. The race cannot be over until you cross the finish line. Bwana asifiwe. Kwa sababu watu hawawi rated katikati. If you want to win the prize, you must pursue excellence in everything that you do. Fanya kihodari, fanya ukiwa na matarajio, fanya kama mtu ambaye anajua unafanya jambo bora, unafanya kitu ambacho hakina hasara. When you are working for God, work like somebody who knows that you are serving the Master, the King of Kings. Paul is telling us that we cannot settle to watch from the sidelines, but we must be involved. We must run. Charlie, ringa ringa gi dikon kamoringe injili no. Hapo mahali anastua nayo injili, wewe kaa na yeye hapo, nakimbia tu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu you need to pursue something. We must be willing to take action. We must be willing to change our attitude. We must be willing to keep on moving. Lazima tuwe na nia ya kutaka kuendelea. Usianze mbio na uchoke. Umewahi kuona watu ambao wana join church wakiwa na moto sana, watu ya moto kubwa. Bwana asifiwe. Anakuja na ana land by a bang. Pa! Akikuja hapo anaona hey, Mungu ametubariki na huyu mtu alikuwaga wapi? So the first one month amepeleka watu na mbio, the second month amepeleka watu na hiyo ya kadri, the third month amepeleka, ameanza ku slow down. 6 months wameanza kusema si tuliwaambia onge kumodhiye na wanyiso uonge unalo wan jogi wang'eyo. Bwana Yesu asifiwe. So keep the race, keep running, pursue, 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 pursue something. Because the value of the prize was not, there were people who used to run in Greece, in the city of Athens, and these people were not being given money as a prize. Hawa watu walikuwa wanakimbia huko, ndio neno Nike ilikuwa generated. Na hawa watu walikuwa wanakimbia mbio ya 26 kilometers, na mwenye angeshinda zawadi ya kwanza alikuwa anapewa ni kwamba jina yake ama sanamu yake inatengenezwa na inawekwa kwa njia, ama jina yake barabara inatengenezwa na inapewa jina ya huyo mtu, tuseme Eliud Kipchoge Road. So hiyo ndio zawadi walikuwa wanapata. The other thing ni kwamba walikuwa wanakuwa exempted in paying taxes. Walikuwa wanawaambia kwamba sasa nyinyi msilipe ushuru, ishi bure tu, usilipe taxes. Bwana asifiwe. Hiyo ni wakati ule, lakini for us we have to be energized. Lazima tuwe na nguvu. We must continue to pursue the goal. That is what Paul lived for. He describes the medal in Philippians chapter 3 verse 4. He says, I press on towards the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Wafilipi 3:14. I'm pressing on. So something very famous, unajua. I am pressing on. I'm pressing on to the I am pressing on. I Sisiki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Paul is saying, I am pressing on for the prize of the upward calling. So ninaweka tu bidii, ninaweka tu bidii, ninaendelea. Watu wengine wanaanguka na mimi ninaendelea. Watu wengine wanachoka na mimi ninaendelea. Pressing on. Bwana Yesu asifiwe. Let us press on. Let us continue. Let us move on. Tusichoke, tusikate tamaa. Tuzidi kusonga. Wamama wasimame na tusonge mbele, na wazee wasimame na tusonge mbele na Injili. Hakuna kuchoka kwa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna taji. When we run our race, whatever it may be, let us put on our faith, because we have our Nike gear and we are striving for the prize. Tunang'ang'ania taji. Ufalme tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mwenyezi Mungu hufanyiwa nini? Kung'ang'aniwa. Na wenye wa mabavu wanafanya nini? Huichukua. Since the time of John the Baptist, the kingdom of God has suffered violence, and the violent takes it by force. Bwana Yesu asifiwe. Tung'ang'ane because there is something waiting for us. It is not a crown of riches, but a crown that will carry a message to all who sees what you have done. Number 3, prepare or get ready. Prepare. Jiandae. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii sasa hivi ndani ya hii kanisa kuna watu, ukisema tu watu watoke mbio waende pale Oboch na warudi mbio, wengine watalala kwa kiwanja ya hii church, the next church, ati muscle pull inawaua. Miguu imewekwa tu juu, ati ni masajia hapa, kukimbia mpaka Oboch hapa na kurudi, muscle pull inamuua. Ni kweli ama ni uongo? Why? Because you have not been practicing. Haujakuwa ukifanya mazoezi. Mazoezi yenye unafanya sana sana ni mazoezi ya elbows, kukula na kuchukua, kukula na kuchukua. Hapa ndio iko physically fit. Physically fit iko hapa, hapa iko very fit kwa sababu you normally eat. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbio itokee hapa Oboch na kurudi, ati mwenye amefika Oboch na kurudi, Charles Otieno wa development amesimama kwa gate na 10,000. Nani anafikiria atachukua hiyo 10,000? Bwana asifiwe. Watu wenye watalia hapa, mwingine amekanyagwa, mwingine ameanguka chini, mwingine amelala chini. But we are told that we need to prepare. We need to get ready. And verse 25 of 1 Corinthians 9 says, everyone who competes for the prize is temperate. Wacha tusome 25. 25 inasema, 24 ndio ilikuwa ya kwanza, alafu 25, yes. 25 says, all athletes are disciplined in their training. They do it to win a prize that will fade away. There is discipline of training. Discipline of training. Kufanya mazoezi, hata kutembea, hata kujog.
Hata kubeba uzani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ukimwambia kuja ubebe hii spika, akibeba unasikia kitu imefanya hapa kwa mgongo tap. Ay, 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 ay. Hawezi kubeba kwa sababu hafanyangi mazoezi. Ye sio kama Chali ambaye anabebanga injini ya gari peke yake. Anafungua injini ya gari na anabeba tu akifunga. So we need to practice. Kama Wakristo, let us engage in practice. An athlete who wants to win goes into strict training. Strict training. It involves self-control. It gives the idea of the inner strength. Ili upate nguvu. Hiyo pumzi yenye Eliud anapumua akikimbia, akikupita unafikiria ni farasi imekupita. Ni mazoezi. Wanaenda juu ya milima, high altitude, wanafanya mazoezi huko. Wanarudi chini, wanaenda nyanda tofauti tofauti, wakifanya mazoezi, anakuwa physically fit for the race. Ask your neighbor, are you physically fit for the Christian race? Na wewe ambao umeulizwa, simjibu. Amekujibuje? Bwana Yesu asifiwe. We must practice. We must compete. For us to compete effectively, we must do practice. Practice ni ngumu. We agonize when we are doing mazoezi. Unapopanda juu ya mlima, unasikia kama umejaza boot, miguu imejaza, kifua inataka kupasuka, lakini you force your body to do what the body should do. Because if the body cannot do what it should do, when you settle down for competition, utashindwa. Force your body to do what it should do. Ambia mwili, ni lazima ukimbie juu ya hii milima ufike kileleni kwa dakika 10. The body will respond. Bwana Yesu asifiwe. If we want to win, we must prepare. Life is full of unexpected events and we must be ready at every notice. Maisha imejawa na changamoto nyingi, imejawa na vituko. Maisha imejaa mambo mengi. Ni lazima tujiandae kwa chochote kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Prepare yourself. Be ready for whatever may come. Mkimbiaji ako tayari wakati wowote. Alifanya mazoezi jana, akiambiwa kwamba kuna competition tomorrow. He or she avails herself. Ako ready for the race. That is the Christian that God wants us to be. Mungu anataka tuwe Wakristo walio tayari wakati wowote. Sio wakati mwingine roho ya Mungu imekuacha, wakati mwingine roho ya Mungu imekujaza, wakati mwingine unasikia kama roho inakuinua juu, wakati mwingine roho imekushusha chini. Hiyo sio roho ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Let us do practice every day. Kila siku we must prepare. If you want to excel as an athlete, you must go into training. It is the same in Christianity. We need spiritual workouts. We need prayer. We need to read the word. We need to worship. We need to fellowship. We need to come together. We need to share. We need one another. We need to congregate so that we are fully prepared for whatever may come. Itapata kama tuko ready. Bwana Yesu asifiwe. Somebody once said, somebody by the name Benjamin Disraeli, he said, the secret to success in a life is for a man to be ready for his time when it comes. If you are ready for your time, when that time comes, then that is the secret of success In life. Bwana Yesu asifiwe. Number 4, perceive. To perceive means you get focused. Uwe na malengo, perceive. Uwe na malengo, focus. Zingatia. Uwe mtu mzingatiaji. 25 says, now they do it to obtain a perishable crown, but we do it for an imperishable crown. So, umelenga nini? Wakimbiaji wanafanya mazoezi ili washindane, ili wapate medali ambao mwishowe hudidimia, huisha. Lakini sisi, neno la Mungu linatuambia ya kwamba sisi tunafanya mazoezi kila siku ili tuweze kupata medali isiyokuwa na mwisho, medali ambayo ni ya milele, everlasting, imperishable, something sweet, something nice, something that will go with you throughout your life. It is something eternal. We do it so that we receive the crown that will last forever. If we want to run the race, you must know where we are going. Unakimbia ukielekea wapi? Kamba imewekwa pande gani? Na wewe unakimbia ukienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mkimbiaji hodari tena mashuhuri. On your marks, unakimbia na set na inapigwa twa. Unatoka mbio na unatano ukikimbia ukirudi huku ukikimbia more than 300 kilometers per hour. Bwana Yesu asifiwe. Utashinda ama utashindwa? Utashindwa no matter how fast umerudi, kwa sababu unaenda the opposite direction. You need to know kwamba kamba iko huku na hii ni line yangu. I was disappointed when my athlete was disqualified ati kwa sababu alikanyaga line ya mwingine kidogo tu namna hii, disqualified, na hakuenda kwa final. Nikakasirika, lakini nikarudi kurealize that sheria ni sheria. Bwana Yesu asifiwe. If we want to run the race, you must know where we are going. Our finish line is in heaven. Kuna kamba imekamatwa na hii kamba yetu iko kwa mlango ya mbinguni. So hatukimbii ili tuweze kuingia kwa milango ya watu katika hii dunia. Kamba imeshikwa kwa mlango ya mbinguni. Nasi tukimbie tukijua ya kwamba cross line yetu ni tukiingia katika ufalme wa Mungu. Bwana sifiwe. Do you want to run to the finish line, which is the kingdom of God? Do you want to run like that? Who wants to run like that? Then you must be focused. You must be very, very focused. Our goal is in heaven, but we continue to live a balanced life here on earth. So don't live a lazy life on earth because your goal is in heaven. One one jopolo. Ya owadwa tang'o ne wachna weche mag polo. Wan wan jopolo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye yako mbinguni hata kama bado anatembea kwa hii dunia, ameshafika tu mbinguni. Tunaambia kwamba live a balanced life on this earth because the goal is in heaven. Hapa ni lazima uhubiri injili, na uhubiri injili ukiwa na malengo na ukiwa na kipimo. Wengine anasema kwamba injili haina mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimekubaliana na nyinyi, kweli injili haina mpaka. Lakini huwezi kuhubiri injili kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na Paulo anasema tuna haki ya kukula kwa injili, lakini hatujatumia hiyo haki ili isionekane ya kwamba injili yetu tunayohubiri ni injili duni. Bwana sifiwe. Ndio maana unaona wahubiri wenye wamebobea katika ulingo wa mahubiri. Sasa Kiswahili yangu imeanza kupanda.
Wahubiri ambao wamebobea katika ulingo wa mahubiri wana vitu ambavyo wanafanya kando ya mahubiri, lakini mahubiri ndio muhimu sana kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukibobea katika huo ulingo, you can't sit here and wait to preach from morning to evening, from Sunday to Sunday, and you expect to get food, you expect to live. You must balance. Praise the Lord. To win the race requires us to be focused on the goal. The prize we seek is not temporal or earthly. The things on this earth will pass away. Our focus should be on that which remains, something that is imperishable. It is the crown that never perishes. Medali ambayo haiharibiki, medali ya milele. Kuja tuhubiri Injili, kuja tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu ili upate medali ya uzima wa milele na medali ambayo inadumu pamoja na wewe milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. In 2 Corinthians verse 5:10, the Bible says, "For we must all appear before the judgment seat of Christ, that each one may receive the things done in the body according to what he has done, whether good or bad." Bwana asifiwe. Ya kwamba mwishowe sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu na kila mtu atatoa hoja kwa yale yote aliyotenda katika dunia ndani ya hii mwili, yawe ni mazuri, yawe ni mabaya. You will have to give account. Praise the Lord. And 1 Corinthians 3, if you read 13 to 15, it says, "Each one's work will become clear, for the day will declare it, because it will be revealed by fire. And the fire will test each one's work of what sort it is. If anyone's work which he has built on it endures, he will receive a reward. But if anyone's work is burned, he will suffer loss, but he himself will be saved, yet so as though fire." Bwana asifiwe. Kila kazi ambayo mtu amefanya itaweza kujaribiwa na moto, itawekwa kwa moto, na kama imechomeka ikawa jivu, umepoteza. Lakini kama kazi yako imewekwa, imejaribiwa na moto, ikastahimili moto, ukali wa moto, wewe umepokea taji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ambao ya kazi yako imechomeka, we utasaidiwa, lakini ni kama yule ameungua. Number 5, purpose. I'm soon finishing. Number 5, purpose. Or get energized. 1 Corinthians 9:26 says, "Therefore I run thus, not with uncertainty. Thus I fight not as one who beats the air." Ninakimbia lakini sikimbii kama mtu asiye na mwelekeo. Ninarusha makonde sio kama mtu anayerusharusha makonde akipiga hewa. Bwana Yesu asifiwe. Hii hewa ni soft. Ukipiga ngumi ninasikia kama ni soft, naweza kupiga from morning to evening kwa sababu it's very so it's nice kupiga hewa. Lakini wacha mtu asimame mbele yako na urushe na yeye pia arushe, na utasema hii kitu lazima ipewe minutes. Hata professional boxers wanaingia wanasemanga the first what, ile ya kwanza inasema ha? Ha? Round 1 inachukuanga dakika ngapi? 20 minutes, 2 minutes, 2 3 2 3 2 3. Bwana asifiwe. Bwana, ngumi sio mchezo. Dada, wacha nikuambie, kabla hujachokoza dada mwenzako, ngumi sio joke.
Usicheze na ngumi. Ngumi kama unalimwa continuously for 3 minutes, jaji anasema wacha, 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 utaua. Usiue. Bwana Yesu asifiwe. Ngumi sio mchezo kama unapigana na mwanadamu mwenzako, kwa sababu utapiga mifupa ya mwili yake. Paulo anasema ninakimbia sio kama mtu anayekimbia tu mwenye hana malengo. Na mimi ninarusha makonde, lakini sio kama yule anarushanga makonde na ajui anarusha kwa hewa tu. So unapiga nini kwa hewa? Kwa hewa kuna kitu unapiga. If we want to win in life, we must strive towards the purpose. What is malengo yetu ni nini? We must strive towards that purpose. Are you moving towards your purpose? Malengo yako. Unakimbia ukielekea malengoni, kwa sababu tuliambia kwamba kimbia kama mtu anayetarajia kitu. Hiyo kitu iko mahali. Je, unailenga? A life without purpose is like a race without a finish line. Bwana asifiwe. Maisha bila malengo ni kama mbio yenye haina mahali inaishia. So nyinyi mnakimbianga, wewe unakimbianga tu, hakuna mahali, finish line hakuna. Mimi hiyo nitakuwa nimechoka kitambo kabisa. Lakini if the finish line is set ya kwamba tukitoka hapa, tukifika Kachok, tunarudi mpaka hapa tena. Good. Bwana asifiwe. Now I know ya kwamba nitakimbia nikitoka hapa nikienda Kachok na nirudi hapa. Lakini ukiambia kila mtu toka hapa saa hii and run very fast. So wengine watakimbia wakienda kwa nyumba zao, na ukishafika kwa nyumba ndio unaambiwa baadaye kwamba haikuwa uende kwa nyumba yako. Ulisema run very fast lakini sio kwa nyumba yako. Sasa ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Now Paul tells the Corinthian church that they are to run this race with a divine aim and purpose. We are to move through life with purpose and direction. When we know our purpose in life, it creates energy for us. Nikijua finish line, nina calculate na yule ambao tunakimbia naye ya kwamba ikibakia 30 meters inafaa nianze kumpita, kwa sababu there is a finish line. Lakini kama finish line hakuna, si unakimbianga tu, pengine mbio ilisha kuisha na nyinyi bado mnafuatana tu. Praise the Lord. Number 6, be productive. Be productive. Produce. Be fruitful. Uwe mtu unayezalisha matunda. 9:26, therefore I run, thus not with an uncertainty, thus I fight, not as one who beats the air. Do not fight like a man beating the air. If your race is to be successful, you must be fruitful. Ni lazima ujue ya kwamba nikikimbia na nishinde nitapata medali. Na ni medali ya kwanza inakuanga ni medali ya dhahabu. Alafu kuna ya pili. Niambie ya mwisho inakuanga ni medali ya mwisho. Sema kwa Kiswahili. Naongea Kiswahili, nauliza swali kwa Kiswahili na mtu ananijibu kwa Kiingereza. So ya kwanza ni medali ya dhahabu, kuna hiyo ya pili. Ya tatu ni medali ya Okay. Bwana Yesu asifiwe. I want to tell you that we need to be fruitful. We need to bear fruit. Injili ya Yohana 15. Mimi ndiye mti wa mzabibu na nyinyi ndiyo matawi yangu. Kila tawi ambalo halizalishi matunda hukatwa na husanywa na huchomwa kwa moto. In a Christian life, we need to bear fruits. Bring people to Jesus. Bring people to church. Bring people to salvation. Bring people to where they are supposed to be. Lastly, Persist. Persist means never quit. Give up. Give up. Never quit. Never surrender. Hata kama mbio imekuwa ngumu, kazana. Tia bidii, endelea. Some people just run for fitness and that is their goal. Mtu anakimbia tu ili afanye mazoezi, misuli yake iwe sawasawa, na hiyo ni lengo lake, anaipokea. Bwana asifiwe. Umewahi kuona kama professional athletes, kuna wakati wanasema mimi sasa nimestaafu. Bwana asifiwe. Amefanya nini? Amestaafu. Kwa sababu ukishastaafu sasa hakuna medali. Hawezi kukimbia ile meaningful race. Ukiona anakimbia ni mazoezi tu anafanya, anarudi nyumbani na kunywa chai. Lakini in our Christian life, the race of salvation, hakuna kusurrender, no giving up. We need to get or we need to set a goal before us. Any race that we run, we should aim for the finish line. Do not enter an event, do not enter a resolution without having the goal of finishing. What is your end result in whatever you are doing? Ukikuja kwa hii kanisa la Nyalenda Baptist Church, malengo yako ni nini? Unataka mwishowe upate nini? Unataka ya kwamba uendelee, lakini unataka uvune nini mwisho? What